Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na watoto wake hawa wawili ambaye ni Nillan na Princess Tiffah. Video hii wabongo wengi sana wamemshambulia sana Zari the Boss Lady, yani wamemshambulia kinoma noma, lakini Zari the Boss Lady hajawa mnyonge kwa wakati huu, amekuja na kuwajibu wale wote ambao wamemshambulia Zari the Boss Lady. Kuna moja ya komenti ambayo imekomentiwa kwenye ukurasa huu wa Princess Tiffah baada tu ya kuiposti moja ya video hiyo ambayo unaitazama hapo. Wanadai ya kwamba Zari amepaniki kinoma noma baada tu ya Diamond Platnumz kwenda zake South. Komenti hii ilikuwa ni ya mdau mmoja anaitwa Isaka Biko. Isaka Biko yeye alikuja akakomenti kwenye ukurasa huu wa Princess Tiffah baada tu ya Princess kuiposti video hii ambayo imeendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Alikuja akasema kwamba Zari alipaniki, akaeka emoji za kucheka. Zari alipaniki. Yaani Zari alipaniki baada tu, nahisi alikuwa anamaanisha kwenye ujio ule wa Tanasha Donna ambapo Diamond Platnumz alikuwa anaonekana Diamond Platnumz alikuwa anaonekana sana akiwa na mtoto wake yule wakienjoy. Sasa inasemekana Zari the Boss Lady alipaniki kinoma noma. Sasa Zari amekuja akamjibu Isaka Biko, akamtagi akasema kwamba kweli nimepaniki. Oh, kweli nimepaniki. Nikampandisha baba yao ndege, nikampandisha baba yao ndege. Mkiambiwa hamna akili mnanuna. Oh, hehe, wabongo mkiambiwa kwamba hamna akili mnanuna, kwani ndo kwanza unawaona pamoja? Yaani ndo kwani mara ya kwanza unaiona hii familia ikiwa pamoja au la hasha? Kisha akamwambia kwamba uza vidole unavyotumia kuandika ununue akili. Kisha akaweka emoji ya ubongo. Naambiwa uza vidole vyako unavyotumia kuandika ununue akili. Inaonekana hajatumia akili kwa sababu inapaswa auze vidole vyake ili aweze kununua akili. Lakini huyu hapa akaja akamtagi Zari the Boss Lady akasema point, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akamtagi tena Zari the Boss Lady, majibu yako huwa firi, sio bure na kupenda sana Zarina. Lakini huyu hapa akamtagi Zari the Boss Lady akasema really mama. Lakini huyu hapa akamtagi tena Zarina akaweka emoji za kucheka, kichambo kipya hiki nimekipenda jamani, anatumia vidole vyake vibaya, bora aviuze tu. Akaweka emoji za kucheka, kichambo kipya hiki nimekipenda, nimekipenda sana. Anatumia vidole vyake kuandika mambo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo ndio inapaswa auze vidole anunue akili. Moja ya kichambo ambacho Zari the Boss Lady ameweza kumjibu mdau huyo. Lakini huyo akamtaja Zari the Boss Lady akaweka emoji za kucheka akasema auze tu kwa kweli, maana naona hatumii akili kabisa. Lakini huyo akamtagi Isa Kabiko, yani una wivu na Diamond kuona akikuona na wewe, ana wivu na Diamond Platnumz anapokuona mkiwa pamoja. Lakini huyo alimtagi Zarina akasema jibu zuri sana, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyo akasema kwamba ila nakupenda bure, ukiamua kukomenti Mungu asaidie tu, akaweka emoji za kucheka. Huyo akaweka emoji za makopa kopa akasema wakomeshe wenye wivu, lakini hatari hatari, jibu konki hilo kabisa. Lakini Isaki Biko, wewe ni mtu wa upinde. Isaki Biko, wewe ni mtu wa upinde inaonekana. Lakini huyo akaweka emoji za makopa kopa akamtagi Zarina akasema wape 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 wewe, akaweka emoji za kucheka, wametafuta wenyewe, wamekutafuta wenyewe, wape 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 vidonge vyao. Lakini huyu akaja akasema kwamba kabisa, yani hapo ukija kumchunguza maisha yake, huruma sana jamani, unamwonea huruma kwa kweli. Zarina wape. Lakini huyu hapo wamechanganya wivu na umaskini. Ukichanganya wivu na umaskini ni mbaya sana. Unaambiwa kitu kibaya ni kuchanganya wivu na umaskini.
Hapa yeye akaja akasema kwamba alafu mwanaume huyu yupo bize kwenye peji za watu kuandika utumbo na watu wanao kujua na wanajua ana demu wako wanakuona tu, akaweka emoji za kunyosha mikono. Aise, mijanaume kama hii sipendi, mwanaume wa kukomenti mitandaoni simpendi kabisa. Lakini akamtagi Zari the Boss Lady akasema achana naye, stress za maisha, huyo anakuja kutolea hasira kwenye peji yako, achana naye Isaac huyo, achana naye, stress za maisha anakuja kuzitolea kwenye peji za watu. Lakini huyo hapa akaja akasema kwamba napendaga majibu ya Mama T, moja tu unatafuta pa kuhemea. Penda sana majibu ya Mama T, Mama Tifa. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akamtagi Zari the Boss Lady, hii ni kali, lazima akiwa ni Diamond amejibiwa hii, lazima comment. Maoni kwa kweli ni mengi sana baada ya mashabiki kumwandama na kusema Zarina alipaniki, na sasa huyu mwamba anaitwa Isaac Biko. Ambiwa Isaac Biko ni mtu wa upinde, ni mtu wa upinde. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi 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 zaidi.